Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku nyingine na wasaa mwingine, na niendelee kukaribisha ndugu msikilizaji na mtazamaji katika kipindi hiki cha Morning Glory asubuhi hii. Karibu sana kwa ajili ya kuendelea kujifunza neno la uzima, na niendelee kuweka kuchochea ndani ya moyo wako ya kwamba unapopata muda wa kujifunza, wa kusikiliza masomo mbalimbali, kuna kitu Mungu anakijenga ndani yako na anafahamu safari yako unakoelekea miezi inayokuja. Kuna jambo Mungu anataka kulifanya kwako, na kwa hiyo anakuandaa kwa njia mbalimbali. Atakupitisha kwenye majaribu, lakini pia atakuinulia watu wenye kukutia moyo, lakini kuna wakati atakupitisha kwenye darasa. Utahitaji kusikia vitu hata kama unavijua, lakini unasikia ndani yako kuna msukumo wa kuvisikia. Maana yake kuna kitu Mungu anakitengeneza kwa ajili yako. Kwa hiyo usione kama ni kawaida. Kunajifunza neno la Mungu, pata muda wako, sikiliza kimoja baada ya kingine, pia tafakari, jifunza. Na katika kipindi kilichopita tulizungumza mambo yanayoweza kuharibu mtazamo chanya, mambo yanayoweza kuharibu mtazamo chanya. Tukasema ni pamoja na kukosa kuwa na imani, tukasema kutokuwa na upendo, lakini pia kutokuwa na msamaha, lakini pia tukaonyesha kutokuwa na shukurani. Ingawa pia hatukuzungumza sana kwa undani, lakini kukosa uvumilivu pia ni moja ya mambo ambayo yanaweza yakaua. Lakini pia jambo la mwisho, kutokuwa na matumaini katika maisha, kupoteza matumaini ya kuishi au ya kuwepo, ni mambo ambayo yanaweza yakauharibu mtazamo chanya. Lakini siku ya leo tunaenda kuzungumzia upande wa pili wa namna ya kujenga inayoweza kutusaidia kujenga mtazamo chanya. Jana tumezungumza namna ambavyo tunaweza tukauharibu mtazamo chanya, lakini leo tunasema namna tunavyoweza kujenga mtazamo chanya. Na kwa kuanza kabisa tu nianze kukuonyesha jambo la kwanza ambalo linaweza likatusaidia katika kujenga mtazamo chanya. Tambua maeneo yote yenye madhaifu. Tambua maeneo yote yenye madhaifu, au tambua maeneo yako yenye udhaifu yanayokupelekea udhaifu, pengine wa kushindwa kutamka yaliyo sahihi, maneno yaliyo sahihi, au udhaifu wa kushindwa kutafakari mambo vizuri, au udhaifu wa kushindwa kutafsiri mambo vizuri, au udhaifu wa kushindwa kuchukuliana, kuvumilia au kuwa na upendo. Angalia hayo maeneo na uyaone, kwa lugha ya Kiingereza uya-identify, uweze kuyajua wewe binafsi. Na kama unashindwa wewe binafsi kuyajua, unaweza ukatumia njia ya Yesu. Anasema watu wananisema nani? Watu wananisema mimi ni nani? Sasa hili sio swali la kuuliza Facebook au kwenda Instagram. Hili ni swali la kuuliza mtu ambaye unamwamini anakufahamu. Kwa sababu kuna wengine wanakufahamu lakini wana wivu kwa sababu ya jinsi ulivyo. Mwingine anakuonea wivu tu kwa jinsi ulivyo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umeuliza swali kwenye kadamnasi, alafu wakakujibu wengine maneno ambayo yanaweza yakakuvuruga, na haitakuwa ndio lengo lako la kujitambua, kwa sababu lengo lako unataka ujue madhaifu ulionayo. Na hiki ni kipengele tuliwahi kuzungumza, si kila mmoja yuko tayari kuambiwa jinsi alivyo. Na ninafahamu hili ni jambo mojawapo ambalo ni gumu sana, hasa kwa watu ambao tunamwamini Kristo. Hakuna mtu ambaye anapenda kuambiwa udhaifu wake. Lakini ukitaka kufanya mtazamo wako uwe chanya na uweze kuwa chanya katika maisha yako, usisumbuke wala usihangaishwe wala na nini. Maeneo yenye madhaifu katika maisha yako ndio ambayo ni maeneo ambayo yanaweza yakakuangusha na kusababisha mtazamo hasi ndani yako. Kwa hiyo ni lazima, hata kama hatujazoea kujiona udhaifu wetu, kujitazamisha udhaifu wetu. Wengine wanaona kutafuta udhaifu wako ni sawa na kujizulia au kujitafutia matatizo. Lakini ukweli ni kwamba maeneo yaliyo dhaifu ndani yako ndiyo ya kwanza katika kuharibu, ndiyo ya kwanza katika kukubadilisha usiwe na mtazamo sahihi katika maeneo mbalimbali. Na tunaona kuna maeneo ambayo ni dhaifu. Kwa mfano, katika maisha yetu kuna eneo la tamaa.
Liko ndani yetu. Wagalatia 5:19 mpaka 21. Tamaa za mwili. Tamaa za mwili zinaweza zikawa ni eneo mojawapo ambalo ni dhaifu ndani yako. Lakini pia hofu na wasiwasi inaweza ikawa ni dhaifu lililoko ndani yako. Tunasoma kwenye Mathayo 6:25 mpaka 34 juu ya swala la hofu na wasiwasi. Lakini pia hasira na chuki inaweza ikawa ni maeneo ambayo ni dhaifu ndani yako, ambayo unahitaji kuyaona na ukubali kwamba huu ni udhaifu wangu. Na ukisha kubali huo ni udhaifu wako, unaupeleka kwa daktari. Wa kwanza daktari ni Mungu, lakini wa pili ni washauri, lakini wa tatu ni wewe mwenyewe, kwamba kukubali, nimejua kabisa huu ni udhaifu na ninaomba Mungu nisaidie, nifanyie kazi udhaifu huu uweze kunitoka. Na kama umeisha jua kwamba kumpelekea Mungu mahitaji yako ni jambo rahisi, kumpelekea mshauri ni jambo rahisi, lakini we mwenyewe kujitambua na kujikosoa ukiona ni ngumu katika maisha yako, ujue kabisa kwamba unahitaji additional prayer. Additional prayer ni ya Mungu akupe neema yake ya kukusaidia. Kwa sababu ili tutoke kwenye vifungo, hatutokagi kwenye vifungo kwa sababu tunafunga sana kwa maombi. Hatutoki kwenye vifungo kwa sababu pengine tumetoa sana sadaka. Hatutoki kwenye vifungo kwa sababu pengine tunahubiri sana neno. Hatutoki kwenye vifungo kwa sababu pengine tunaomba sana. Lakini tunatoka kwenye vifungo kwa sababu yuko anayetutoa, anaitwa Yesu. Na ndio maana nikasema daktari wako wa kwanza wa kupeleka shida na udhaifu wako, mpelekee Yesu Kristo. Ukifika kwake mwambie, mimi nina shida hii, nimegundua mimi nina shida hii. Usianze kuenda pembeni pembeni. Mweleze Yesu wazi kabisa kwamba wewe unajua jinsi madhaifu yangu yalivyo, lakini na mimi nataka ujue ninayajua, ndio maana nimekuletea. Naomba uniponye shida hii. Be specific. Usianze kwenda pembeni pembeni kusingizia pepo wachafu, kusingizia shetani. Kuna vitu vingine shetani hahusiki, ni tabia zetu tu, ni tabia zetu. Hatutaki kubadilika, hatutaki kuchukua hatua. Tunaweza kuombea pepo la uchawi liondoke, tunaweza tukaombea pepo la ugonjwa liondoke, lakini pepo la kiburi lilioko ndani yetu tukashindwa kuliombea kwa sababu tunaficha, hakuna anayejua. Kuombea pepo la jeuri iliyoko ndani yetu tunashindwa, pepo la uongo iliyoko ndani yetu tunashindwa, pepo pengine la uchonganishi iliyoko ndani yetu tunashindwa kuomba. Kwa nini? Kwa sababu tunataka kujifichia. Ukitaka kuwa na mtazamo sahihi, tafsiri sahihi ya maisha, lazima ukubali kuyatambua na kuyashughulikia madhaifu ulionayo katika maisha yako. Na hapa ningesema tu wazi kwamba wakati mwingine shetani anatushinda kwenye hili eneo kwa sababu tunaficha mengi madhaifu, na mbaya tunamficha mpaka Mungu. Mbaya tunamficha mpaka Mungu. Anaenda kwa jirani kuomba msaada, lakini kumbe ilikuwa inawezekana kabisa tukaondoa ego zetu, tukaondoa kujiinua kwetu, kujiona kwetu, na tukashuka kusema hakika hapa nimekosea. Na ukishajua umeweza kutambua kosa lako na unahitaji kulifanyia kazi, ni wewe binafsi na Mungu. Mungu anaona kabisa jinsi bidii yetu ilivyo kubwa katika kutafuta mafanikio, lakini hatuna bidii katika kutafuta ili kujenga tabia ifanane na yeye. Mara nyingi utaona watu wanaenda na bidii kabisa. Ukifika wakati wa kuimba tutaimba, ukifika wakati wa kusikiza mahubiri tutasikiliza, ukifika wakati wa kutoa sadaka kwa heshima yote watu wataenda kutoa. Lakini ukifika wakati wa kuomba juu ya madhaifu yetu, watu wengi hawaoni kama anahitaji kuomba. Akianza kuomba pale anaona kana kwamba vile ataonekana yeye ana shida. Kwani nani ambaye hajui kwamba sisi wanadamu tuna madhaifu? Nani aliyekudanganya duniani hapa watu walioko duniani hapa wote wako perfect? Nani amekuambia? Katika maisha yetu lazima tukubali kujishughulikia, kujitambua na kusema nina shida, na katika shida hii ninamhitaji Mungu. Usisubiri mpaka mtu atokee akuambie. Ndio pale ukiambiwa sasa shida yako, unaweza mwingine anaweza akawa mkali, akawa mbogo, kwa sababu anaona kama huku ni kudhalilishwa. Lakini kumbe ni kwamba unge play part yako kwenye ile nafasi yako, ungeutambua udhaifu wako, ungekuja kugundua kwamba kumbe hili ni jambo ambalo linawezekana.
Wala si jambo zito. Lakini jambo la pili, jizoeze kuongeza kiwango cha maarifa na taarifa sahihi. Maarifa na taarifa sahihi. Biblia inatuambia watu huwa tunapotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Kwa hiyo ukiona katika ufahamu wako hauna maarifa, hata kile utakachokiamua kinaweza kikawa kimekosa hayo maarifa. Yawezekana unaweza hata ukakosa maarifa ya kukiendesha. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa hata mtazamo wako ukawa mtazamo tofauti kwa sababu hauna maarifa sahihi juu ya hilo jambo. Kwa hiyo kujiongeza, kujizoesha kuongeza kiwango cha maarifa, hili ni jambo mojawapo ambalo litatupelekea kuwa na matokeo mazuri katika mtazamo sahihi katika maisha yetu. Lakini pia tujifunze, tujizoeshe kupokea na kutafuta na kusikiliza na kuzipa muda taarifa njema. Hapa nasema taarifa njema na sahihi. Biblia inaeleza kuwa maarifa na taarifa sahihi au taarifa nzuri ni ujumbe ambao uko umetengenezwa katika haki na kweli ya Mungu. Kwa maana ni ujumbe ambao au taarifa ambazo hazina tashwishi. Hata kama imekuja mtu anaumwa, lakini kuna tumaini liko ya kwamba anaumwa, lakini anamwamini huyu Kristo kwamba ataweza kusimama tena. Hata kama utaleta taarifa ya msiba, lakini hiyo taarifa ikifika unasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kuna neno liko nyuma yake. Kuna taarifa ambayo inaleta habari njema, hata kama dunia inatupa taarifa mbaya, lakini tunapolitazama neno la Mungu, neno la Mungu linatupa tumaini jipya, linatupa maarifa ambayo dunia haitupi, linatupa taarifa ambazo dunia haitoi. Na kwa hiyo ni muhimu sana kwenye maisha yako. Ni muhimu sana tunaposema kujenga mtazamo chanya kwenye maisha yetu, ni vizuri tukamtazama Kristo, ni vizuri tukaliangalia neno lake, ni vizuri tukawa tunajitahidi siku zote kupata maarifa mapya. Ndugu zangu, huwezi ukaendelea wala huwezi ukaenda kidato kingine katika masomo yoyote au madarasa yoyote bila kuongeza maarifa yanayopimwa kwamba haya ni maarifa tuliyokuwa tunayatarajia yakae ndani ya huyu mtu, au hii ndicho tulichotaka ajifunze. Bila kujifunza na kufungua, kuwa mwanafunzi, kuwa mwanafunzi wa Yesu, mtume wa Yesu, inawezekana ikawa ni ngumu sana kuwa na mtazamo ulio sahihi, kwa sababu zile taarifa na yale maarifa yanapokuja kwetu yanaongeza ufahamu, yanaongeza ufahamu ndani yetu. Hebu ngoja tusome Warumi mlango ule wa kwanza. Warumi mlango wa kwanza mstari ule wa 16. Warumi mlango ule wa kwanza mstari wa 16. Biblia inatuambia hivi: kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na Myunani pia. Tumesema tujiwekee taarifa na maarifa. Sasa Paulo anataka kusema kwamba Injili ni moja ya jambo ambalo lina uwezo wa Mungu ndani yake. Kwa hiyo kuwa na Injili tunajiletea wokovu kwetu, tunajiletea wokovu kwenye fikra, tunajiletea wokovu kwenye vinywa, tunajiletea wokovu katika maamuzi, tunajiletea ukombozi katika mitazamo, tunajiletea ukombozi katika fahamu zetu, tunajiletea ukombozi katika miili yetu. Kwa nini? Tunapompokea huyu Kristo, ndani yake uko uwezo wa Mungu unaoleta wokovu kwa kila aaminiye. Kwa hiyo kuongeza maarifa ambayo ni neno la Kristo ni jambo la muhimu sana. Maarifa na taarifa nzuri zinatufundisha jinsi Mungu pia anavyotupenda, anavyotusamehe, anavyotubariki, anavyotukubali na anavyotuandalia tumaini la uzima wa milele. Ni muhimu sana ukaona. Ndio maana unaona kwenye Yohana 3:16 anasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Maana yake alikuwa anatuwazia, ametuletea taarifa njema katika maisha yetu ili tuweze kujua lile ambalo tunapaswa kulifanya. Lakini pia taarifa njema pia inatuhimiza tuwe na imani, tuwe na imani, tuwe na upendo, tuwe na matendo mema, tuwe na utii kwa Mungu.
Wala tunasoma katika Wagalatia mlango wa 11 mstari wa 6, Biblia inatueleza kwamba pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Na Warumi 10 mstari wa 17 inatuonyesha imani inakujaje. Imani inakuja kwa kusikia, na kusikia kunatokana na nini? Na neno la Kristo. Kwa hiyo bado tuko kwenye eneo lile la maarifa, kwamba maarifa yanavyokuwepo ndani yetu tunapata kuwa na imani, tunapata kuwa na upendo, tuna matumaini na tunakuwa watii mbele za Mungu. Lakini pia jambo lingine tujizoeshe, jambo la tatu, tujizoeshe kujitamkia maneno mazuri. Kujitamkia maneno mazuri kunajenga mtazamo chanya katika maisha yetu. Biblia katika maneno yake mazuri kabisa inatuonyesha kweli kwamba kweli, upendo, fadhili na hekima, kweli, upendo, fadhili na hekima ni mambo ambayo ni mazuri katika maisha yetu na yanahitaji kuwa sehemu ya maisha mazuri, sehemu ya maneno mazuri, sehemu ya vitu vinavyosababisha tuweze kuwa na maneno mazuri. Waefeso mlango ule wa 4 mstari wa 29. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 29. Biblia inatuambia hivi, Waefeso mlango wa 4 mstari wa 29 anasema, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Liwape neema wanaosikia. Sasa kujitamkia maneno hapa anataka kutuambia neno lolote lililo ovu lisitoke. Maana yake hatutakiwi kujitamkia maneno yoyote maovu. Hata kama ungekuwa umechukizwa kwa namna gani, usije siku moja ukasema mimi mpumbavu sana. Hapana, ni mwiko. Mungu hakuumba mpumbavu, isipokuwa maisha tunayoishi ndio tunaingia katika upumbavu. Lakini kiukweli Mungu anajua wewe ni mfano wake. Na unakutana wakati mwingine na mtu mwingine anasema mimi aheri nisingezaliwa, kwa sababu ya changamoto aliyokutana nayo kwenye maisha. Sikatai changamoto zipo, lakini hatutakiwi kujitamkia maneno mabaya tunapokutana na changamoto kwenye maisha yetu, kwa sababu Mungu alitupa akili ya kutatua changamoto. Ametupa nguvu na ametupa nyenzo ya kwake mwenyewe. Yesu anasema yale yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Kwa hiyo Mungu ametupa akili, lakini pia ametupa msaada mbadala ambao ni yeye mwenyewe anaingilia kati tunapokuwa tumeshindwa. Kwa hiyo hakuna sababu ya kujitamkia yaliyo mabaya, hata kama ikitokea watu wanaokuzunguka wanakusemea mabaya, hata kama ikitokea wameenda mpaka kwa waganga wakasemea jina lako likatajwa pale, hata kama wameenda kwenye madhabahu jina lako wakalitaja pale, hata kama watakuwa wameenda kwenye vikao vyao vya siri wakataja jina lako, lakini ni mwiko. Hata kama unajua maadui waliokuzunguka ni wa kiwango gani, lengo ni lile lile kwamba tutatamka yaliyo mazuri, kwa sababu Biblia inatuambia hata katikati ya dhoruba, hata katikati ya moto, hata katikati ya maji mengi, hata katikati ya shida ya namna gani, yeye kama Mungu haangalii hiyo shida ulionayo, haangalii hao maadui waliokuzunguka, haangalii wana nia mbaya kwa kiwango gani. Anachotaka tu ni kwamba ujue katikati ya shida hiyo atakuja kwa ajili ya kukusaidia. Kwa hiyo maneno mazuri katika maisha yetu, ningesema kwamba ndilo kusudi la Mungu alikuwa anataka tujitamkie maneno yaliyo mema. Wewe ni mweusi, wewe ni mweupe, wewe ni mrefu, wewe ni mwembamba, wewe pengine ni maji ya kunde. Jinsi Mungu alivyokupa neema hiyo, jitamkie yaliyo mazuri, hata kama wengine wanakuona pengine hata sura yako haivutii, hata rangi yako haivutii, sauti yako haivutii, muonekano wako hauvutii, lakini wewe ukienda kwenye kioo na ukienda kwenye maombi, jitamkie yaliyo mazuri kwamba mimi nimebarikiwa, mimi ninaendelea, mimi nitastawi sana, mimi nimesimamishwa na Kristo katika njia ambayo wanadamu wengine hawajui. Mimi ni yule ambaye Bwana alimtoa gerezani, mimi ni yule ambaye alinipigania katikati ya simba wenye njaa, mimi ni yule ambaye aliniokoa kwenye moto. Fika mahali jitamkie maneno ya ushindi. Nafahamu wakati mwingine yako mambo yanatuudhi, lakini si ticket ya kwenda kujitamkia yasiyo mazuri.
Mungu akusaidie sana. Nafahamu tumejifunza kwa habari ya maneno. Maneno yanaumba, maneno mazuri pia yanamletea Mungu utukufu. Maneno yaliyo mazuri pia yanajenga, yanabariki, yanamsifu Kristo na kutia moyo wale wanaosikia. Kwa hiyo kadiri unavyonena maneno mazuri, kujizoesha kujitamkia maneno mazuri, maana yake ni kuzoea kusema maneno yanayofaa, ahadi za Mungu zilizoahidiwa kwa ajili yetu, maneno yanayofaa kwa wakati unaofaa. Si kila neno linafaa kwa wakati unaofaa. Na hii inahitaji kuwa na moyo safi, unahitaji kuwa na kinywa kizuri, unahitaji kuwa na busara, lakini moyo uliojaa maarifa ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hiyo kujizoesha kujitamkia maneno mazuri kunaweza kuboresha kabisa na kuhakikishia mtazamo wako, afya yako, muonekano wako, moyo wako, furaha yako inaweza ikachanua kwa sababu umejitamkia yaliyo mazuri. Lakini jambo la mwisho ambalo tunazungumza leo ni jithamini na kujikubali jinsi Mungu alivyokujalia, sio jinsi ulivyo. Kuna wakati mwingine naweza ukawa ni jinsi ulivyo, ni ujikubali jinsi ambavyo Mungu anataka uwe. Kwa maana nyingine anasema jitathmini na kujikubali. Kujitathmini na kujikubali ni kujua na kukubali kwamba Mungu alikuumba bila makosa na Mungu amekupa neema bure. Yaani Mungu alipokuumba hakuna kitu alikikosea kwako. Aliumba akiwa anajua uko kamili. Na ndio maana tunasema jitathmini na kujikubali, jithamini na kujikubali, kwa sababu ulipozaliwa ukaja duniani ukakutana na mazingira yanayokufanya ujidharau, ukakutana na mazingira yanayokufanya usijione mwenye thamani ile ya mfano wa Mungu. Kwa hiyo unapojifunza sasa ili kujenga ule mtazamo chanya, lazima ufanye kama vile yule ndege ambaye ameanza kuota mabawa na anaanza manyoya yake yanaongezeka tayari kwa ajili ya kuruka. Na wewe katika maisha yako unapotaka kuwa na mtazamo sahihi, jiweke, jifanyie maamuzi, jiwekee maamuzi na weka malengo ya kwamba nataka nifike mahali fulani, nataka nijione ni wa thamani, nisisubiri mpaka mwenza wangu aniambie, nisisubiri mpaka marafiki na majirani waniambie. No, mimi mwenyewe Mungu aliniumba na alinipa kujitazama, na kwa kujitazama kwangu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ninavyojiona nafsini mwangu, ninaona kabisa kwamba ninatamani sana kufika mahali fulani katika thamani fulani, lakini hakuna anayeniambia. Na hata kama hakuna anayeniambia, nitajiambia mwenyewe. Kama hakuna anayenihubiria haya mahubiri, mi mwenyewe Roho Mtakatifu atanihubiria. Amenipa kuona ya kwamba ninatakiwa kujinenea yaliyo mazuri. Jinenee mazuri kwenye mwaka huu, jinenee kwenye hiyo biashara, jinenee asubuhi unapofungua mlango unaingia ofisini, jinenee mazuri. Kuna mtu mwingine amepita hapo amenena yasiyo mazuri, amenena maneno ambayo pengine utakapopita tu yawezekana kuna namna ambavyo zile roho zinaweza zikainuka juu yako na zikachafua hata identity yako. Na jinenee pia mazuri katika utumishi wako, jinenee kwenye familia yako, jinenee kwenye nafasi uliyopewa na Mungu na kipawa ulicho nacho. Yawezekana adui ameinua watu wengi wanaonena usiku na mchana, hawalali, wanaozungumza maneno kinyume. Natamani uone katika maisha yako ya kwamba Mungu alikuweze kunenewa yaliyo mema katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa yako mambo yawayo yote ambayo yalikuwa na kukatisha tamaa ndani yako, kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, yeye aliyeanzisha kazi njema ndani yako akusaidie katika mwaka huu, ili ukanyanyuke ukasimame kwa upya, ili ukawe kama vile tai ambaye amepaa, ameondoka katika level za kawaida. Mungu akakunyanyue sana, Mungu akakuinue sana, ukajinenee, ukajisemee na ukajione mwenye thamani kwa kuwa unaye Kristo Bwana. Lakini pia jithamini na kujikubali, kujithamini na kujikubali kunaleta furaha. Unajua, ukijikubali mwenyewe hata yawezekana ukienda mahala hawajakusifia, lakini kwa sababu unajikubali unaenda na amani kifua mbele, na unaenda mbele ukiwa unajua kabisa, najua hakuna atakayenisifia, lakini mi mwenyewe najua niko na thamani. Na pia kuna kumfanya mtu aweze kuridhika katika maisha. Pia kuna tufanya tuwe na uhusiano mzuri na Mungu.
Kwa sababu ukiwa unamnunia nunia Mungu kila wakati, unajiona wewe haufai, Mungu anashangaa. Huyu nimemuumba kwa mfano, nimemtofautisha na ngedere, nimemtofautisha kabisa na simba, lakini bado anajiweka weka kama bado ni kuku wa kienyeji yuko hapo. Mungu anataka atuone tukiwa kule juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hiyo unapozungumza habari ya kujithamini na kujikubali, tunahimizwa kujithamini na kujikubali kwa sababu sisi ni wana wa Mungu na tuko katika dunia hii, lazima tuji-identify kama wana wa Mungu. Ukiwa na mtazamo huo kwamba mimi ni mfano wa Mungu, unaweza ukaenda mahali wengine wanakuona kama kinyangalika tu cha kawaida, lakini unapoenda pale ukiwa ndani yako na mtazamo huu ya kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, kuna namna shetani na wakuu wa giza wanajua ya kwamba this man, this woman anajielewa, anajitambua na anajithamini na anajua na anajipenda ubini wake au anajipenda utambulisho wake. Na kufikia hapo, ninachotamani sana kukisema kwako ni kwamba hakuna mtu yoyote atakayekuja. Akitokea, asante Mungu, akitokea mtu wa kukuhimiza kujitamkia mazuri ili uwe na mtazamo chanya katika maisha, akitokea mshukuru Mungu. Lakini hili ni zoezi. Zoezi la kuongea maneno yaliyo mazuri kwetu na kwa watu wengine linamhusu mtu binafsi. Zoezi la maamuzi linamhusu mtu binafsi. Zoezi la kutafakari kwa usahihi linamhusu mtu binafsi. Zoezi la kuwa na mtazamo sahihi, maana yake tafsiri sahihi, linamhusu mtu binafsi. Unaweza ukaona Morning Glory zetu tangu tumeanza tunazungumza na mtu mmoja mmoja. Viko vitu tumezungumza vya kijumla, lakini bado hatujaanza kutoka kwenye ubinafsi. Tutaenda hapo mbele, utakuja kugundua kuna vitu vingi ambavyo mara nyingi hatuviongei, na lakini ni vitu viko kila siku katika maisha yetu. Natamani sana katika siku ya leo tafakari hili somo, lakini ujikague. Jioni unapoenda kuomba, wakati uko na maombi yako binafsi, naenda kajiweka mbele za Mungu. Mwambie Mungu shida zako, mwambie mateso ulionayo, mwambie vitu vinavyokusumbua, mwambie mizigo ulionayo, mwambie tu, kwa sababu anataka uwe na tafsiri sahihi ya kimaisha, ndio pamoja na wewe kujua yapi uweze kuyafanya na yapi usiyafanye. Lakini pia Roho Mtakatifu akusaidie kuweza kuachilia mambo yote, mambo yote ambayo unaona yanakupotezea muda, yaache, yaweke pembeni. Kama hayakupi chakula, hayakupi mshahara, hayakusaidii kulipa bili, kulipa pengine kulipa madeni, haikusaidii hata kukupa lift, kama hayana maana kiasi hicho kwenye maisha yako, achana nayo. Ambatana na lile ambalo Mungu anataka lizaliwe ndani yako katika jina la Yesu. Mungu, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu. Lihimidiwe jina lako kwa kuwa umemchagua awe kati ya wanafunzi na awe kati ya watu ambao ni sawa na chuma, ambao wananoana. Biblia inatuambia chuma hunoa chuma chenzake. Na Mungu uliye mwaminifu, ninajua katika Morning Glory hii tupo katika kunoana, kwa sababu haiwezekani chuma kikawa na makali bila chuma kingine. Kwa hiyo ninakushukuru kwa ajili yake msikilizaji, mtazamaji ambaye Mungu umemweka. Naomba umbariki kwenye nyumba yake, bariki kazi yake, bariki kazi ya mikono yake, lakini bariki utumishi wake. Hatujui nani ataondoka, nani atabaki, lakini mwisho wa siku ya haya yote, Mungu, tunatamani kurithi uzima wa milele. Mbio zote hizi, kujifunza kote huku, kukutafuta kote huku, hatutamani kuishia kuwa na makanisa makubwa tu, hatutamani kuishia kuwa watumishi pengine au watu tunaofahamika tu, tunatamani kuwa warithi katika uzima wa milele. Tusaidie katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba haya Mungu tukiamini ya kwamba umetusikia. Katika jina lako Mungu uliye mwaminifu, endelea kutubariki, endelea kutupa neema yako, endelea kutuangazia nuru za uso wako na fadhili zako, endelea kutuinulia uso wako Bwana na kutupa amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi aseme amen.